Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ilikamata shehena mpya ya dawa za kulevya aina ya mitragyna speciosa mifuko 756 yenye uzito wa jumla ya kilogramu 18,485.6 sawa na tani 18.5 iliyokuwa ikiingizwa nchini kama mbolea na kuwahusisha watuhumiwa saba wakiwemo raia wawili wa nchi ya Sri Lanka ambao ni Jagath Prasanna Madduma Wellalage mwenye umri wa miaka 46 na Santhush Ruminda Hewage mwenye umri wa miaka 25. Watanzania waliokamatwa ni Riziki Abdallah Shaweji mwenye umri wa miaka 40, Andrew Athanas Nyembe mwenye umri wa miaka 34, Mariam Shabani Mgatila mwenye umri wa miaka 40, Ramadhani Sanze Saidi mwenye umri wa miaka 57 na Godwin Melchory Maffikiri mwenye umri wa miaka 40. Dawa hizi zilikuwa kwenye kontena lenye ukubwa wa futi 40 zikitokea nchini Sri Lanka. Hii ni mara ya pili kukamatwa kwa aina hii ya dawa mpya za kulevya ambapo mwezi Juni mwaka huu tulikamata mifuko 450 yenye zaidi ya uzito wa tani 11.5 za dawa hiyo mpya ya kulevya aina ya mitragyna speciosa iliyoingizwa nchini kama mbolea ikiwa kwenye kontena lenye ukubwa wa futi 20 ikitokea pia nchini Sri Lanka ikiwahusisha watajwa hapo juu. Hivyo kufanya jumla ya kilogramu 30,082.03 sawa na tani 30 za dawa hizo kukamatwa kwa kipindi kifupi hapa nchini. Wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya duniani kote hivi sasa wamebadilisha mtindo wa kutengeneza dawa mpya za kulevya tofauti na zile dawa zilizozoeleka kama vile heroin, cocaine, methamphetamine, bangi, mirungi ili kuweza kuzisafirisha hizo dawa na kuziingiza kwenye nchi mbalimbali kirahisi zaidi, wakiamini kwamba hizi dawa mpya kwa kuwa zinakuwa na majina tofauti na yale yaliyozoeleka, nchi nyingi duniani zinaweza zikapokea zile dawa na zikaingia kwenye hizo nchi bila kutambulika na kuanza kusambazwa katika nchi mbalimbali. Ndivyo hivyo hivyo hawa watuhumiwa ambao wameingiza hii dawa mpya aina ya mitragyna wakiamini kwamba wanapoiingiza kama mbolea tunaweza ikaingia nchini na ikaweza kusambazwa katika maeneo mbalimbali na kutumika bila kuweza kuibaini kirahisi kama ni dawa za kulevya. Hawa watuhumiwa baada ya kuwakamata tuliwahoji, hususan hawa raia wa Sri Lanka, na walikiri kwamba dawa aina hii wameiingiza pia katika nchi mbalimbali duniani na wamefanikiwa kuingiza kule bila kubainika. Lakini dawa hii tulipofuatilia katika nchi mbalimbali duniani pia zimeweza kuitambua na kuweza kuikamata. Lakini maeneo mengine ambapo bado hawajawa na vifaa vya kisasa wameweza kuingiza na kufanikiwa kuisambaza katika maeneo mbalimbali. Lakini Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imejipanga vizuri sana na ilijua hii changamoto kupitia vikao mbalimbali vya kimataifa kwamba hivi sasa wauzaji wa dawa za kulevya wamebadilisha mbinu za kutengeneza dawa mbalimbali. Wengine wanakuwa na maabara bubu za kutengeneza hizi dawa kwa kutumia kemikali bashirifu ili kuweza kufanikisha uhalifu wao na kuziingiza kwa watumiaji bila serikali kutambua kirahisi. Lakini kwa kujipanga kwa mamlaka ilinunua kifaa cha kisasa ambapo mtambo huo wa kisasa una uwezo wa kupima aina 12,000 ya dawa za kulevya. Lakini mpaka sasa hivi dawa za kulevya aina mpya zilizobainika ziko za takriban 1300. Lakini sisi tuna mtambo wa kuweza kupima aina 12,000 ya dawa za kulevya pamoja na kemikali bashirifu. Kwa hiyo mamlaka Tanzania kwa ujumla imejipanga vizuri sana kwenye hili swala la changamoto ya dawa mpya za kulevya. Kwa hiyo serikali imetuwezesha na maafisa wengi wamepata mafunzo kuhusiana na hizi dawa mpya kwenye maeneo mbalimbali, hizi dawa mpya za kulevya. Kwa hiyo wahalifu wasijidanganye wakiamini kwamba wanaweza wakaingiza dawa mpya nchini Tanzania bila kubainika. Dawa yoyote itakayoingia nchini tutaibaini kirahisi sana. Lakini kwenye sheria yetu ya kudhibiti dawa za kulevya pia tumeiboresha na kuweka kifungu maalum kinachodili na dawa zote mpya Ambazo zitatengenezwa nje ya zile ambazo zinafahamika kama vile heroin, kokeni, methamphetamine, mirungi, bangi na kadhalika. Lakini sheria yetu tumeiboresha na kuingiza hicho kipengele, kwa sababu wahalifu wengi duniani wanapitisha hizi dawa wakiamini kwamba nchi nyingi duniani hazina sheria ya kudhibiti hiyo dawa, au wakikamatwa pengine wanaweza wasishtakiwe kwamba sheria hiyo haipo. Lakini nchini Tanzania tumejipanga vyema na hiyo sheria tayari imeshaingizwa kwenye sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya na inatumika, na ndio maana tumewakamata hawa na tayari tunaendelea kuwashtaki na kuchakata kesi zao kutokana na kwamba sheria ipo na tutaendelea kuwakamata. Lakini pia hawa wahalifu walijua kwamba Tanzania ipo kwenye kipindi cha uchaguzi, watu watakuwa bize na shughuli za uchaguzi na kadhalika, wakiamini kwamba wakiingiza hiyo dawa ingeweza ikafanikiwa kuingia. Lakini sisi tuwaambie kwamba Tanzania imejipanga vizuri, mifumo ya Tanzania ni mifumo imara ya kuhakikisha kwamba inadili vyema na swala la uhalifu. Kwa hiyo mtu yeyote yule, mhalifu yeyote hawezi kuingia Tanzania kirahisi na kuweza kufanya kile anachoweza kukifanya. Mifumo iko imara na tutahakikisha kwamba wale wote ambao wataendelea kujihusisha na matumizi na biashara ya dawa za kulevya, tutachukua hatua kali dhidi yao na kuhakikisha kwamba dawa za kulevya hazitawafikia wananchi, hazitawafikia vijana, ili kuhakikisha kwamba tunalinda taifa na kuhakikisha kwamba usalama wa nchi hii unaendelea kuimarika kila siku kutokana na mifumo mizuri iliyowekwa na serikali.